Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama nilivyoweza kuambia kwamba nitakuwa sio na base tu kwenye mambo ya mastaa au vitu mbalimbali, bali tutakuwa tunaenda kwa watu ambao wamefanya vitu vizuri, wamestruggle katika maisha yao na ni wanawake ambao wamejua ni wapi wasimame ili basi maisha yasonge. Hapa niko na Rehema O. Rehema O ni mwanamama tuseme ambaye anafahamika sana tu kutokana na kuuza vitambaa. Mwanzo vitambaa watu walikuwa wanavichukulia kama biashara tu ya kusogeza wakati, lakini ukweli biashara ya vitambaa ndio imeweza kumfanya Rehema Ho akaendelea na maisha yake, akafanya vitu vyake, akaangalia watoto na kadhalika. Tutaenda kuzungumza naye alafu ataanza kutuambia yeye alipitaje, alipita njia gani mpaka sasa hivi amesimama, ana maduka zaidi ya matatu ya vitambaa, na kiukweli ukiingia dukani kwake utasema kweli ili ni duka la vitambaa. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Motel, twende tukazungumze na Rehema Ho.
Exclusive za Imelda Mtema.
Rehema Ho, habari?
Nzuri.
Mimi nimezoea Rehema Ho. Kwani jina lako kabisa nani? Ni Rehema hilo Ho ni la biashara au ikoje?
Ni Rehema tu, ile hilo ho ni kama lile jina la kuingilia Instagram, labda kufungulia account. Na sikutegemea kama lingekuja kuwa jina maarufu. Yaani sikutegemea, nilijua tu Rehema O hivyo basi, lakini limekuwa jina kubwa alhamdulillah.
Ni kweli najua kwamba kwenye Instagram watakuwa wameweza kufahamu muda mrefu sana sana sana, na mpaka sasa hivi na watu watakuwa wanakujua kwa sababu ulikuwa ukisema unaenda Tandika kwenda kununua kitambaa, watu wanajua moja kwa moja ni kwa Rehema Ho. Yule mwanamke amekaa pale anataka kujua hivi vitambaa, Rehema, ulianza tu ukasema naweka vitambaa ukajaza duka, ilikuwaje?
Nilianza tu mdogo mdogo, nikafungua duka langu enzi hizo hapa Tandika chini, duka langu lilikuwaga chini enzi hizo, kiduka tu cha kawaida. Basi nikaanza mdogo mdogo, namshukuru Mungu mpaka leo hii hapa nilipofika.
Kuna mwingine anaweza akasema labda Rehema wakati ameanzisha hili duka lake alianzisha na mtaji mkubwa, akaweka mavitambaa mengi, akaweka nini. Ulishawahi kuuza hata chini? Kama wake najua nikipita Tandika naona watu wengine wamekaeka chini vitambaa wanauza. Ulishawahi kufika hiyo hatua mwanzo?
Yani hiyo ndio iloanza kunitoa, na mimi ndo niloanzisha enzi hizo Tandika vitambaa kumwaga chini, mimi ndo nimeanzisha. Kwanza ilikuwa tunauza dukani, baadaye nikapewa idea na mume wangu kwamba hebu tufanye hivi, tumwage vitambaa chini tuone. Ila mimi nilikuwa naogopa, naona aibu, nasema he, nikianza kumwaga chini watu wataanza kusema huyu vipi, kachanganyikiwa, imekuwa vipi au kafilisika mpaka namwaga vitambaa chini. Basi enzi hizo tukaanza kumwaga vitambaa chini, tukawa tunauza vitambaa mita moja 1500. Kwa hiyo tulianza kuuza 1500, tukauza pale kumwaga chini, watu wakawa wanakuja wanashangaa, wanakuja wanashangaa. Baadaye ikawa imezoeleka, lakini sana nilikuwa namwaga nazitoa katika majora, tunavipanga mafungu mafungu. Mtu akija akichagua kitambaa unamkatia mita zake anazotaka 1500. Kwa hiyo tulianza na mtaji mdogo sana, lakini tulipambana sana. Sio kama yalikuja tu mafanikio kwa mara moja. Tulisota, enzi hizo Tandika kulikuwa hamna biashara, kwa mpaka kumechangamka sasa hivi. Mashallah, tunamshukuru Mungu.
Na Rehema, katika vitambaa, namaanisha vitambaa ndio vimekupa maisha hata ya kila siku, hata ya kukaa sehemu nzuri, ya kuendeleza watoto wako, kufanya vitu, ni vitambaa tu au kuna kitu kingine?
Hapana, ni vitambaa tu. Ni vitambaa peke yake, sina biashara nyingine, na vitambaa ndio vimenifikisha hapa. Hivyo naangalia watoto wangu, familia yangu, vitu vyangu vizuri, wajukuu. Hivyo.
Rehema, lakini pia watu wengi wanaanza kufahamu kupitia Wema Sepetu, na mimi nafikiri nimeanza kufahamu pale Wema Sepetu. Kuna wakati alikuwa anakuposti sana hivyo mambo yale ya kitambaa alivyoanza. Unaweza kuzungumza je, leo kulikuwa kuna uhusiano wowote kati ya wewe na Wema? Nini kilitokea mpaka kuna wakati mlikuwa karibu na alikuwa kweli anakuposti sana na watu wakaanza pia kukujua kupitia kwenye peji ya Wema Sepetu?
Kiukweli najivunia Wema kwa sababu mimi nilianza kumpenda Wema kabla sijafungua duka la vitambaa. Kwa hiyo nilikuwa enzi hizo nafuatilia magazeti. Nafuatilia magazeti, nasoma magazeti, nilikuwa nakodisha nyumbani. Kuna watu wanapitisha magazeti ile asubuhi. Kwa hiyo nilianza kununua na magazeti namfuatilia Wema kwenye magazeti. Nilikuwa nampenda. Kwa hiyo kufika hapa Tandika kuna sehemu pale wanauza magazeti. Nilikuwa asubuhi nikifika tu kabla sijafungua duka napita nanunua magazeti namfuatilia Wema. Baadaye ikaja Instagram, sijui ndo nakuja kuingia Instagram.
Nikawa namposti Wema, nampenda tu. Lakini kiukweli Wema ana mchango mkubwa sana katika biashara yangu, kwa sababu wengi wao, maana baadaye nilivyokuwa nimepata jina kupitia yeye, walikuwa wakiposti, watu wananiona, wananifollow. Kwa hiyo yeye niseme ana mchango mkubwa sana katika duka langu au katika kupata wateja. Najivunia hilo na namshukuru.
Na katika hilo ulisha kumpigia simu ukamwambia Wema, kwa kweli nipo hapa na nina mafanikio nayaona, lakini na wewe katika mafanikio yangu ni mmoja wapo?
Hapana, sijawahi, ila nina kitu nataka nifanye kwa ajili yake. Ila anajua kama nampenda, anajua sana sana. Maana katika birthday zake, katika vitu vyake vingi nishaikwenda, nishapata mwaliko kutoka kwake, vitu vingi sana kutoka kwake. Tushakuwa pamoja hivyo.
Kupitia kwenye interview najua ataiona, nataka umwambie kitu.
Nataka kumwambia kwamba nampenda na anapendwa. Wema anapendwa tangu zamani na watu. Maanake ukiangalia sisi, mimi ni mkubwa na kuna watu wako wakubwa rika langu mimi, tulikuwa tunampenda Wema enzi hizo, Wema Wema tunampenda, tunampigania, tulikuwa tuna, yani kuna watu wale walikuwa wanachamba, lakini sisi tulikuwa tuko katika kumpenda, yani hivyo, ila nampenda sana.
Na Rehema, unajua katika jambo kama hapa unavyosema ulikuwa na duka dogo, mara ukafungua duka la kwanza, ukaja ukafungua la pili, na najua kuna mengine Kariakoo. Katika hapa kote kuna mfanyakazi yupi au una wafanyakazi wangapi? Na katika hao wafanyakazi labda kuna watu ambao wamedumu labda miaka 5, miaka 6 ndani ya hapa Rehema.
Ninao, lakini baadhi kuna wengine ambao wako wa siku nyingi hawako hapa, wako kwenye duka la jumla Kariakoo. Maana na duka langu la jumla nauza Kariakoo, au wako kule, na baadhi hapa wapo, yuko mmoja lakini sidhani kama ataweza kuongea. Hawezi.
Yeye amekaa kwa miaka mingapi hapa?
Amekaa ana miaka sijui mingapi, ana miaka na sio yeye tu, wako wengi na miaka nao wanaweza wakafika hata miaka 7, miaka 8 hivyo,
Na maisha yao wanaendesha kupitia hapa hapa.
wanaendesha kupitia hapa hapa.
Rehema, unajua kuna watu wengi wanaposikia REHEMAHO na wengine wanafunga safari kutoka sehemu mbalimbali, Kinondoni, wapi, Mikocheni, wanakuja hapa. Wanatamani kila siku wamuone Rehema. Nataka kujua ratiba yako ni kwamba lazima unafika dukani kila siku?
Ni kweli lazima nafika dukani kila siku, maana kuna mteja mwingine anakupigia simu anakuambia mimi nataka nikija nikukute wewe. Na kuna wengine wakija mpaka hapa, yani kuna mteja tu kabisa akija hapa dukani kama hajanikuta mimi hanunui, anaondoka hanunui. Hivyo. Kwa hiyo wateja wengine wanapenda wakija dukani wakukute, ndio maana mimi kila siku nipo dukani. Mara chache sana nakuwa sipo, lakini mara nyingi asilimia kubwa nipo dukani kwangu.
Kuna kitu tuliona Kajala amekuja hapa, amezunguka, amefanya nini? Ilikuwa ni nini?
Ile ilikuwa ni ufunguzi wa duka langu ili. Ufunguzi wa duka langu hili, basi nikaamua kumkaribisha Kajala hapa katika duka langu.
Ni mmoja ananunua vitambaa.
Ndio ananunua vitambaa.
Kuna mwingine yuko zake Mikocheni ambaye hapa juu hapa, kuna mwingine yupo zake Magomeni, kuna mwingine yuko zake Kigamboni. Anafanyaje aweze kufika hapa na akapata vitu vilivyo bora?
Huwa tunafanya delivery. Tuna huduma ya delivery, kwa hiyo huwa tunawatumia watu popote mikoani, nje ya nchi, na waliokuwa hapa ambao unakuta mtu yuko kazini au yuko busy na mambo yake, anakuambia mimi nataka kuletewa, basi anapelekewa.
Na kuna mwingine anaweza kana angalia interview ndo kwa mara ya kwanza, anataka kujua labda Rehema nitampata kwenye Instagram hipi na hipi, na nikitaka labda kumpigia simu nitaona kwenye Instagram au nitafanyaje? Kwa hiyo unaweza ukataja ni nini mitandao yako ya kijamii ili waweze kukupata zaidi.
Na akaunti tatu. Akaunti mbili, moja ni REHEMAHO, ndo akaunti kubwa, ya pili ni vitambaa Modern Quality, na ya tatu ni Slimoni Jumla, iko Instagram. Slimoni vitambaa jumla. Hiyo ni akaunti kwa ajili ya vitambaa vya jumla.
Na vyote ni hapa Tandika.
Hapana, hapa Tandika ni yako maduka matatu yanauza, tunauza reja reja, ila Kariakoo tunauza jumla.
Namba za simu?
Namba za simu ni 0712677335.
Okay, labda ni kitu kingine ambacho napenda kuambia wateja wako ambao umeanza nao toka basi unamwaga vitambaa chini mpaka saizi gorofani juu kwenye AC na mataa makali mazuri.
Yani nawaambia na washukuru sana kwa sababu bila wao mimi nisingefika hapa.
Kwa hiyo nawashukuru sana, yani naomba Mwenyezi Mungu awajalie, awazidishie. Yani nafurahi, huwa nafurahi, na kuna muda Imelda nikikaa hapa katika duka langu nikiliangalia na sehemu nilotoka nasema kiukweli, kwa sababu kuna wako watu ambao wanatamani kuwa kama mimi, lakini labda unakuta mitaji hawana. Ila basi sasa hivi nawaambia kwamba nawakaribisha, tuna duka letu la jumla Kariakoo. Unaweza ukaanza hata na mtaji mdogo tu, hata ukiwa na milioni zako 5 unaweza ukaanza kufungua duka lako kwa kuchukua vitambaa vya jumla hivyo, ukafungua, tafuta fremu yako ukauza kidogo kidogo, kwa sababu hata sisi tulianza huko huko kwenye mtaji, sio kama tulianza na mtaji mkubwa, hapana. Tulianza na mtaji mdogo mpaka hapa tulipofika.
Hivi nao unavaga na vitambaa vya hapo, unakata unashona.
Huwa nakata, nashona nguo, nashona mabaibui na navaa, napendeza.
Haya, basi mimi nafikiri nikushukuru Rehema, na kitu cha zaidi nilikuwa nataka tu uwape wa motivate wanawake ambao wanatamani kufanya kitu. Hivi leo mtu anaweza akaja mwanamke akataka kununua labda vitambaa 10 na akaanza kufanya biashara, uko tayari labda kumuelekeza namna moja au nyingine?
Niko tayari kumuelekeza, niko tayari na yani kwa chochote. Mi huwa hata mwingine akiniomba ushauri naomba usisite, kwa chochote niulize, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa nauliza, japokuwa katika mambo haya ya mafanikio mtu kukuelezea ile biashara yangu hivi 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 kiukweli ni ngumu, ila kwa sasa hivi mtu yoyote akitaka kufanya biashara hii ya vitambaa, riziki Bwana anatoa Mwenyezi Mungu. So kama eti wewe ukianza kuuza vitambaa utachukua riziki yangu, au wewe ukianza kuuza vitambaa utachukua wateja wangu, hamna. Wateja wangu wapo, na time nyingine wateja hawa anaweza akapenda kitambaa kwako, anaweza akapenda kitambaa kwangu. Hivi yani biashara ni hivyo, tunapeana, yani tunagawana riziki, tunagawana.
Mimi naomba nikushukuru sana Rehema.
Asante, nimefurahi. Shukrani sana Imelda. Asante rafiki yangu wa siku nyingi. Unitupi. Asante sana.
Basi mimi namaliza, afu nataka kuuliza hivi, kwa sasa hivi kuaga kuna unakuta kuna kitambaa cha Wema, kile kitambaa cha Kajala, kitambaa cha Ntezeke, kitambaa cha hivi vile vipo bado?
Vile vitambaa vipo, kama mfano Wema Sepetu. Hicho kitambaa cha Wema Sepetu mimi nikiletaga kutoka Dubai. Nikaja nikasema hichi kitambaa nikipe jina gani? Nikasema Wema Sepetu. Ni hichi hapa, ila sasa hivi wamekibadilisha kidogo. Wamekiwekea mstari, unaona mstari ya kung'aa, ilikuwa haina hiyo mstari ya kung'aa. Chenyewe tu kilikuwa kinang'aa. Ndio hicho Wema Sepetu.
Haya, asante Rehema.
Aya, nashukuru, asante Imelda.
Hey, mpenzi mtazamaji wa Global TV, tulikuwa tuna, kwa sababu Rehema alisema kwamba yeye amekaa na wafanyakazi kwa muda mrefu sana na kila mtu anaweza kumudu familia yake, anajipatia riziki kupitia yeye. Kwa hiyo sasa tunaenda kuzungumza na mmoja wa wafanyakazi ambaye ameishi na Rehema au amefanya kazi ndani ya miaka 15 kwenye duka la vitambaa. Mambo kaka?
Safi hali.
Salamu, unaitwa nani?
Ahmadi Ali Saidi.
Nani?
Ahmadi Ali Saidi.
Ahmadi, uko na Rehema kwa muda gani?
Nipo kwa muda haupungui miaka 15.
Hivi inakuwaje kwanza umekaa kwa miaka 15 na ingekuwa unajua kama sasa ni biashara, katika biashara kuna kupanda kuna kushuka, leo kinapatikana kesho hakipatikani, wewe umewezaje?
Tumeweza uvumilivu, maana hata dada yetu Darei na yeye kapitia katika mambo mengi ya uvumilivu. Kama si uvumilivu wake mpaka leo asingekuwepo, kwa sababu alipitia katika mabonde, milima, alipita katika mazingira magumu.
Kupitia REHEMAHO leo wewe kama Ahmadi, nini yani umefaidika na nini?
Na nimefaidika na mambo mengi kwake, kwa sababu nimeoa na mke na watoto saizi na familia yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu na Darei kwa kunisaidia kumudu familia yangu, yani
Kwamba familia hailali njaa.
hailali njaa. Mungu amjalie ampe maisha marefu.
Okay, asante sana. Haya, asante.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.